Ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Jim Nahashon kutoka Houston, Texas. Texas ni state ya kusini mwa Amerika ambayo ni state ambayo ni kubwa sana. Nadhani ni namba 2 ya state ambazo ziko Amerika ambazo ni takribani 50. Kwa leo mnajua tumepatwa na huu ugonjwa wa corona virus ambao umebadilisha maisha yetu sana. Kubadilisha maisha yetu, baadhi ya wale walioathirika na huu ugonjwa ni sisi kama wazazi na pia watoto wa shule. Hapa niko na mtoto mmoja wangu, nina watoto wawili, binti wawili, mmoja anaitwa Gabriel Nahashon na mwingine anaitwa Michelle. Kwa Kiswahili hawajui Kiswahili sana, lakini nitajaribu tu kidogo. Gabi, habari yako?
Nzuri sana.
Mzuri sana. Nitaenda kuhoji Gabi maswali kadhaa kuhusu vile huu ugonjwa umebadilisha maisha yake. Gabi, since Corona started, I know you guys have been out of school. For how long now?
Almost 3 weeks.
Almost 3 weeks now. And I remember the first week you did not have a lot of work to do, but now you do. Are you able now to do your schoolwork from home?
Yeah. Yeah.
Just to show me, when you wake up, I know you have a schedule. Huyu mtoto wako na schedule fulani ambaye amejitengenezea mwenyewe ya kufuata kila siku, na nitaenda kukuonyesha hapa mtazamaji, kwa sababu hii ni schedule yake. Inaanza saa 1:30 asubuhi. Hapo unavyoona ni kuamka. Saa 2 ni kusoma Biblia na kuomba. Saa 2:30 ni kula chakula asubuhi. Saa 3 anaingia kwa mtandao ambao unaitwa Dojo Me. Saa 4 anaingia kwa mtandao unaoitwa Freco. Saa 4:30 anapata break kidogo. Saa 5 anafanya hesabu. Saa 6 anaenda lunch ambayo anaenda kupata mankuli ya mchana. Saa 7 anaingia kwa masomo ya language na arts. Saa 8 anaenda kwa science. Saa 9 anaenda social studies. Saa 10 anapata muda wa kucheza. Hapo anapata simu ama anafungua TV. Hiyo ni free time. Saa 11 anachukua kitabu chochote ambacho anapenda anasoma. Saa 12:30 anakula chakula cha jioni. Saa 1 ni kusoma Biblia tena. Saa 1:30 anapata muda mwingine wa kupumzika kidogo, na saa 2:30 anaenda kulala. Gabi, can you show me when you go to Dojo Me what you do every day?
What I do is I go to journal and then it tells me to take attendance, so I type in my name, my first name and my last name and the date, and I submit it to my teacher, and then I press view all so I could see my assignments. And there's different drafts and stuff where it shows all my work and it shows my teacher so she can grade it while I'm at home.
Kwa hivyo msikilizaji, hapa unapoona huu mtandao katika ni shule kabisa. Akiingia asubuhi anaweza kuambia mwalimu wake sasa niko kwa mtandao, anaandika jina lake na mwalimu wake anaweza kuona aliweza kuingia kwa mtandao saa ngapi. Ambapo ukiangalia hapa pia wako na homework, unaona to do, kuna writing hapo chini, kuna Bible verse. Ile shule ambayo huyu mtoto anaenda ni shule ya Sabato, inaitwa Houston Adventist Academy, iko hapa Houston. Na unapoona hapo chini mwalimu wake anaitwa Mrs. Valdenegro. Kwa hivyo mtazamaji, tumekuwa na changamoto nyingi sana kuwa kwamba tunafanyia kazi nyumbani na pia watoto wanafaa kwenda shule. Gabi, what has been challenging for you to be schooling at home?
Because I can't really, it's so much work that I don't have time to do all of it.
Yeah.
And sometimes I don't know what I'm supposed to do.
Anasema kazi ni nyingi na kwa muda mwingine hata hajui anafaa kufanya nini kwa sababu hana mwelekezo kabisa wa mwalimu ule ana kwa ana. Gabi, sometimes do you ever join to see your teacher?
Yes.
Pia kuna website nyingine wanaweza kuingia hapa. What is it called?
Zoom.
Zoom. Inaitwa Zoom, ambao wanaweza kufanya video conferencing ili waweze kuonana ana kwa ana, na hiyo nafikiri wanafanya kila siku ama sometimes mara mbili kwa wiki. Kwa wazazi ni changamoto pia, kwa sababu sisi ni kama tumerudi shule tena, tumeanza kuwa walimu, lazima tuwaonyeshe watoto, tuanze kuwafunza hesabu. Ndio huwa tunawasaidia na homework zao, lakini sasa imekuwa changamoto kidogo kwa sababu lazima ufanye kazi yako ukiwa nyumbani na pia uwasaidie watoto kufanya hii kazi. Gabi, what happens sometimes when internet is slow? Do you ever get challenges for the internet slowing down?
Yes, because sometimes it takes me out or it doesn't let me submit work.
Yeah. Kama hivyo kila mtu Amerika sasa, watu wengi tuseme 80% wako nyumbani. Internet imekuwa changamoto pia kwa sababu wamejaribu kupunguza speed yake ili kila mtu aweze kupata internet. Kwa hivyo saa zingine unapata website zingine zina slow down, hata kwa watoto pia wanapo submit kitu kama video inaenda polepole pole sana. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kwao pia. Gabi, do you think things are getting better since 2 weeks ago?
No.
Nimemuuliza kama vitu vinaendelea kuwa vizuri, kama haya masomo yanaendelea kuwa rahisi muda unavyosonga, na kwa maoni yake anasema hapana. What do you miss mostly?
Help from teacher
What else?
and friends, and I miss school because it has easier work than online.
Anasema hivi saa hizi anatamani sana kukutana na marafiki wake na pia anakosa ule uwezo ama usaidizi wa mwalimu wake ambaye anaweza kumuuliza maswali akapata majibu na pia kucheza na watoto wenzake. Na anasema hii kazi imeanza kuwa ngumu kidogo kuwa hapa nyumbani, na pia kama mzazi najua kweli kabisa umeona hiyo schedule, lakini ni vigumu sana kuifuatilia kwa sababu saa zingine wanasikia njaa, wanakimbia kwa fridge, wanachukua chakula, wanaenda wanaanza kula kwa sababu njaa. Kufuatilia hii schedule ni ngumu kidogo. Kwa hivyo mtazamaji, hayo tu ndio machache kutoka kwa Gabriel Nahashon ambaye ni mkazi pia wa Houston na ni mwanafunzi wa shule ya Sabato ya Houston Adventist Academy. Nawashukuru sana kwa kuungana na sisi, na sasa nitaenda kwa yule mtoto mwingine ambaye anaitwa Michelle Nahashon. Gabriel ana miaka 11 na Michelle ako na miaka 9. Kwa hivyo nitajaribu kwenda kutafuta Michelle ili na yeye niweze kumpatia hii interview. Gabi, what would you like to say to people that are watching?
I hope your day's been going fine and may God bless you.
Amen. What about the people that are suffering from coronavirus?
Don't worry, Corona's probably going to be over, and just have high hopes and hold on.
Amen. Thank you very much, Gabi. Aya, ndugu mtazamaji, tena huyu anaitwa Michelle na nimesahau kuambia Gabriel yuko darasa la 5. Huyu anaitwa Michelle Nahashon, ni mtoto wangu wa pili ambaye yuko darasa la 3. Michelle, habari yako?
Nzuri sana.
Michelle, uko na miaka mingapi?
9.
Okay, Michelle ana miaka 9. Michelle, how do you like homeschool?
I sort of like it on like Wednesdays and like That's when the more work comes, and there's more work than like in actual school. So I pretty much like I just go to my binder right there and do my work.
Michelle anasema hivi, anapoamka asubuhi anaingia kwa mtandao, alafu anafungua anaangalia kama mwalimu wake amempatia kazi. Alafu akiona kuna kazi anaanza kuifanya, na pia kuna wakati mwalimu wake wako na ile video conference ambao kila mwanafunzi wa hilo darasa anaingia ndani, alafu wanaweza kuonana uso kwa uso, kila mtu akiwa nyumbani na wanaweza kuongea. Michelle, what has been really tough for you?
I think because like there's normally more work than school, so I have to keep up with all the work or else I'm gonna get a bad grade. It's usually not like school because it's online work, and what's challenging for me is to keep up with all the work and to get good grades on online school.
Yes. Anasema changamoto kubwa kwake ni kuweza kumaliza hii kazi yote akiwa hana usaidizi mwingi kutoka kwa mtazamaji. Kama vile umesikia Michelle amesema kwamba kazi yake ngumu ni kuweza kuhakikisha kwamba amemaliza kazi yake ili aweze kupata grade ambayo ni nzuri. Michelle anapenda sana kusoma na anapenda kufanya kazi yake peke yake. Ni mtoto ambaye ni mtiifu sana na anafua dafu sana shule. Michelle huwa anapata A peke yake, hana grade ingine ambayo huwa anapata. So Michelle, what do you miss in school?
Of course, I miss my friends, my teacher. I miss like having books, a lot of books to read, and having a lot of work, like not work, but like fun stuff to do and activities.
Nice. Anasema anakosa wa marafiki zake na pia vitabu vingi vya kusoma kwa sababu nyumbani vitabu si vingi sana kama shuleni, ijapokuwa wako na kompyuta na wanaweza kutafuta hivyo vitabu wakaweza kuvisoma. Michelle, there are some kids that are going to see this video, and is there anything that you want to show them, that you want them to see what you normally do, like your free time? Anything like a dance, like you normally do, like a routine that you like for the children to see?
I don't really do it daily, but okay.
Yes. Unapoona msikilizaji, huyo ni Michelle Nahashon kutoka Houston. Tunafurahi sana kwamba umeambatana na sisi na tumeweza kufurahia sana kwa sababu umeweza kuwa nasi katika hiki kipindi kidogo. Michelle, what would you like to tell the people that are suffering from coronavirus?
Stay social distance and get well soon. And all you have to do is trust in God and He will make a way.
Amen. Michelle anasema ya kwamba muweze kukaa mbali, hiyo inaitwa social distance, alafu mtegemee Mungu wakati wote, kwa sababu haya mambo tukimtegemea Mungu yatakuja kuisha. Thank you very much, Michelle. We love you. Thank you very much. Asanteni sana. Tuambatane pamoja wakati mwingine Mungu akituruhusu. Mimi ni Jim Nahashon, mzazi wa hawa watoto wawili ambao tumeweza kuwa interview leo. Mbarikiwe sana.